السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصalihin، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء إمام المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. وبعد، Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, hadithi ambayo kwamba nimependelea leo kuizungumza kwa dakika za kuhesabu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, ahibbullaha bima yaghdukum min ni'ami, mpendeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho kwamba yuwapa nyinyi kutokana na neema zake. Mafunzo ya Uislamu yatufunza sisi kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu hasa akiwa ni Muislamu afaa kumpenda Mola wake aliyemuumba kwa mapenzi yake yote kikamilifu. Ndiyo Mtume akatuambia, ahibbullaha bima yaghdukum min ni'ami, mpendeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile neema ambazo kwamba amewaneemesheni. Ndio utaona katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza akasema, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, hakika Mwenyezi Mungu ataleta watu ambao kwamba yuhibbuhum, kwanza watu hao yeye Mwenyezi Mungu atakuwa yuwapenda, wa yuhibbuna, na wao watu hao wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona katika miongoni mwa haki ambazo kwamba mwanadamu afaa kumfanyia Mwenyezi Mungu ni kumpenda Mwenyezi Mungu kikweli. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikaa na masahaba siku moja, mama mmoja katika kambi akawa amempoteza mwanawe kwa muda mrefu. Ghafla yule mama alipokuwa amekaa mtafuta mwanawe, akamuona mwanawe ametokeza kwa mbali, na masahaba amekaa wanaangalia ile hali. Mtoto alipokuja kumuona mamake kwa mbali ametokeza, na mama naye akamuona mwanawe yule ametokeza, kila mmoja akawa yamkimbilia mwenzake, mama yamkimbilia mtoto na mtoto naye yamkimbilia mamake, wakaja wakakumbatiana mahali pamoja. Basi kwa kule kufurahi, furaha zao zikawafikisha mahali mpaka wakawa mwaiko na machozi. Masahaba wa kuona ile hali wakaanza kulia pia nao masahaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, malladhi abkakum, ni kitu gani kimewaliza nyinyi masahaba zangu? Masahaba wakasema, hananatu hadhihi al-ummi biwaladiha, kinachotuliza sisi ni sikitiko la huyu mama kumlilia mwanawe. Mtume akawaambia, inna rabbakum arhamu bikum, Mola wenu nyinyi yuwapenda zaidi na anasikitiko min hadhihi al-ummi biwaladiha, hata kuliko huyu mama namna anavyompenda mwanawe. Mwenyezi Mungu yotupenda sisi na tuna haki sisi tumpende yeye. Ndio ile hadithi yasema, yasubbu ibnu adama wa yashtumuni, mwanadamu mimi hunitukana kanitusi. Hakuna kiumbe ambacho kwamba chamtukana Mwenyezi Mungu sana kama mwanadamu. Dini tele kwao, kuna wanaoabudu ng'ombe, kuna waabudu uchi wa mwanadamu, kuna wanaoabudu jua, lakini viumbe vingine yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vingine vyote vamsabbihi Mola subhanahu wa ta'ala. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, lau hii Qur'ani tungeliteremshia jabali, basi jabali lingeshindwa likajivunja vunja na kupasuka kwa ule utukufu wa Qur'ani iliyoteremshwa juu yake. Leo mwanadamu Qur'ani anayo, lakini wala hashughuliki nayo wala haimuathiri. Si Mwenyezi Mungu yotupenda sisi, ndugu zangu Waislamu, tuna haki sisi tumpende na yeye. Yasubuni ibnu Adam, mwanadamu mimi nitukana, wayashtumuni, wanitusi, lakini wa ma'a dhalika arzuquhum wa uafihim, pamoja na kuwa mwanadamu yonitukana yonitusi, lakini mimi humpa riziki, mimi humpa afia. Na utaona cha ajabu, yule anayemwasi Mwenyezi Mungu sana Ndiye Mwenyezi Mungu humfungulia milango ya riziki sana. Na yule ambaye kwamba yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara nyingine Mwenyezi Mungu humpa mtihani, riziki yake aifanya kwa dhiki sana. Lakini yote tisa ni kwamba mwanadamu afaa kujipamba na penzi la kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika habari za zamani, katika vitabu vya zamani zimepokelewa ya kwamba bahari humuomba ruhusa Mwenyezi Mungu iwaangamize, iwagharikishe wale wenye kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fi sabihati kulli yawmin, asubuhi ya kila siku bahari yamwambia, ya Rabbi, nipe idhini, nipe ruhusa niwaangamize hawa, niwagharikishe. Mbingu za muomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ruhusa pia nazo zianguke, ziwabonde bonde wale wenye kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, kila asubuhi na jioni. Ardhi nazo pia humuomba Mwenyezi Mungu idhini, antubli ala ibad, ziwamize wale waje wenye kuasi, mizilie mbali. Majabali nayo pia humwomba Mwenyezi Mungu ruhusa, ya Rabbi, nipe idhini, hawa ni wabonde bonde wanakuasi. Mwenyezi Mungu huwaambia, huziambia bahari, akaziambia mbingu, akaiambia ardhi na majabali, innakum lam takhluquhu, nyinyi hamjamuumba huyu mwanadamu, walau khalaqtumuhu lama qultum hadha, na lau mungelimuumba huyu nyinyi msingesema hivyo. Sababu mwangalie mtoto yule, mtoto mtukutu, mara akikaa ameshikwa na polisi huko, ameiba, amerudi dakika mbili, mara ashashikwa na polisi, amvuta bangi. Mzazi wake hukubali, akashikwa, akapigwa, afungwe. Atakwenda atataradhi, msameheni mtoto mdogo huyu, msameheni, mweleweni. Yaani utaona mzazi yale makosa ya mtoto wake yaona, lakini kwa kuwa ni mtoto wake hawezi kuvumilia kumuona yuko katika dhiki. Basi walillahi almathalul a'la, Mwenyezi Mungu zaidi. Twamuasi, twamkera, twamuudhi Mwenyezi Mungu, lakini pamoja na yote Mwenyezi Mungu hutaka sisi kila siku turudi kwake. Inna rabba sema inna Allaha afrahu bitaubati abdihi, inna Allaha yaqbalu taubata abdihi ma lam yugharghir. Mwenyezi Mungu huikubali tauba ya mja mwida roho haijafika kwenye mitilinga. Kwenye hadithi nyingine tuambiwa inna Allaha afrahu bitaubati abdin, Mwenyezi Mungu huifurahia tauba ya mtu min rajulin, kuliko mtu ambaye kwamba dhalla birahilatihi, amepoteza kipando chake, fi ardhi falatin, katika ardhi ya jangwa, wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu, kwenye kipando hicho kuna chakula chake, kuna kinywaji chake. Ghafla kipando kikampotea katika ardhi ya desert, akakitafuta mpaka akakata tamaa kukipata. Faawa ila dhill, tuambie yule bwana akienda kwenye kivuli akakaa, maana ashakata tamaa, chakula hakuna, kinywaji hakuna, angoja mauti, sababu ni ardhi ya desert, hakuna chakula. Alipopata usingizi yule bwana, asema Mtume, falamma ntabaha, yule bwana alipokuja kuzindukana, ametoka usingizini, fa idha birahilatihi amama, ghafla amuona kile kipando chake kiko mbele zake, wa alaiha taamuhu wa sharabuhu, najua kwenye kile kipando kuna kinywaji chake, chakula chake kiko pale pale. Faqala, yule bwana akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Akhtaa min shiddati alfarhi, huyu mtu alikosea kwa ule wingi wa kufurahi. Basi Mtume apiga mfano asema, furaha ya huyu mtu haimshindi furaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomuona mja ameregea kwake. Kwa Mwenyezi Mungu sisi yotupenda sana, yotuhitajia sana, yotuonea huruma sana. Mwanadamu aujua udhaifu wake, sababu yeye mwenyewe ndiye ametuumba sisi. Kwa hiyo tuna haki sisi, yahibbullah bima yaghdukum min ni'amihi, mpendeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile neema ambazo kwamba amekwenda kuwaneemesha nyinyi. Muangalie Mola alipokuwa yuwazungumza na wenye kuasi, alisema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wangu ambao kwamba mmezikosea nafsi zenu. Leo mzazi aweza kumwambia mwanawe, wewe si mtoto wangu, kwa sababu tu amemuudhi, kwamba toka hapa, si mtoto wangu. Kama amempa gari, nipe funguo za gari yangu. Kama amempa nyumba, toka kwenye nyumba yangu, umeniudhi, na akamlani. Lakini Mwenyezi Mungu pamoja na maasi ya wenye kuasi yasema ya ibadi, ni waja wangu nyinyi, pamoja na maasi lakini bado ni waja wangu, hamna mola mwingine zaidi yangu, nyinyi ni waja wangu. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo aya iliyomfanya Wahshi akaslimu. Wahshi kila kipelekeo usema hii aya hii mara kuna kipengele fulani, aya hii mara kuna kipengele fulani, mpaka alipokuja kupelekewa aya qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu asamehe madhambi yote. Ilipofikia hapa, Wahshi akaja mbele ya Mtume, akaja akaslimu. Kwa ndugu zangu, si jambo kwamba nimependa kutoa kwa siku ya leo. Ahibbullaha bima yaghdukum min ni'amihi, mpendeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile neema ambazo kwamba amewaneemesheni nyinyi. Neema ni nyingi sana Mungu anatuneemesha. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi mkaziweka hesabuni, mwezi mkadhibiti. Neema ni nyingi sana, neema za wazi tunazoziona na neema ambazo kwamba hatuzioni, zote ni neema Mwenyezi Mungu anatuneemesha. Basi neema zile katika kumpenda Mola Subhanahu wa Ta'ala tuzitumie katika njia mzuri, sio kuzitumia katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, naitukua hii fursa pia kuwaomba msamaha sana, labda pengine baada ya salat alfajri kama sasa, kila mmoja labda ana uradi wake, mwenye kusoma Qur'ani, mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kutoka juzi vidarasa vyetu hivi vimekuwa labda vimewanyima zile nyuradi zenu mnazozivuta labda na Qur'ani mnazozisoma. Mtu uye radhi, mtu sameh kwa kila ambalo kwamba labda tumelizungumza likawa halikumfurahisha mtu. Leo itakuwa ni siku yetu ya mwisho ya darasa. Mimi si kwamba darasa itakuwa hakuna, na imani wanazuoni wako na darasa zaendelea, lakini kwa upande wangu leo ni waage kwamba inshallah tarajia kesho turudi zetu majumbani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweke salama na tutunge, tuje tuonane tena mwakani wakati na saa kama hizi, tupatane tena kama tulivyopatana sasa, tuwe hai, tuwe wazima katika siha zetu, na ikiwa Mwenyezi Mungu mmoja kati yetu atakumtukua, basi atupe husnul khatima, mwisho mwema. Ndilo jambo zuri ambalo kwamba mtu afaa kuomba. Mpaka mtume pamoja na utume wake alikuwa akikaa akisema Allahumma inni as'aluka husnal khatima inda al-maut, Mwenyezi Mungu nakuomba mwisho mwema wakati wa kifo. Unaweza kufanya ibada kisha mwisho ukapata mwisho mbaya, na mtu anaweza akawa ni asi kisha mwisho akaja akawa mwema. Kwa hiyo tuombeni mwisho mwema kila wakati tukikaa, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema tuweze kuipata pepo yake Mola Subhanahu. Kwa hivyo muniwie radhi ndugu zangu kwa kila ambaye kwamba nimemkatia uradi wake. Ndugu zetu wa tablighi wamekuja, labda wakati huo wangetuambia mawili matatu, lakini nimewakatia nafasi yao. Pia wao wanisameh kwa sana kwa sana zaidi. Na nyote ndugu zangu, jueni kwamba nawapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nina imani kwamba watu wa Kisumu wanipenda, tupendana. Kwa hiyo siku ya kiyama tutakuja kunadiwa wale aina almutahabuna bijalali, wanaopendana kwa ajili yangu kina nani? Tusimame sote, watu wa Kisumu na watu wa Mombasa. Allahumma alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata baina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrif alqulubi sarrif qulubana ala ta'atik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.